Kuna siku moja hapa niliongea kuhusu kijana mmoja, hapa sitataja majina sana kwa watu. Niliongea kuhusu Abu Rajab. Nimekataja. Haya, si tatizo. Niliongea kuhusu Abu Rajab. Kaongea baadhi ya maneno, mengine yalikuwa makali kidogo. Lakini ile ilitokana na kosa lililofanywa. Wakati mwingine Allah anaweza Subhanahu wa Ta'ala kukuhukumu hukumu mbaya sana kwa sababu wewe unafanya kosa kwa kulijua. Unajua anayefanya kosa kwa kutokulijua adhabu yake inaweza kuwa nyepesi kuliko anayefanya kosa kwa kulijua. Mnakumbuka watu wa Badri, wale watu wa masahaba waliokwenda kupigana, wakaambiwa na Bwana Mtume kwamba kaeni sehemu fulani, si ndivyo hivyo? Walipoacha kukaa pale, si Allah aliwaadhibu? Ndio aliwaadhibu adhabu mbaya, kwa sababu waliacha kutii amri ya Bwana Mtume katika wakati ambao wanajua amri ya Bwana Mtume kutii ni wajibu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ikatumika ibara kwa sababu wewe ni mwelewa. Kwa nini unafanya kosa ile? Kama vile mtoto wako nyumbani. Mtoto wako nyumbani kosa hilo analifanya mara 20, hicho kiboko cha mara 20 kitakuwaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu ushamwambia, si ndio? Kwa kuna baadhi ya maneno yalikuwa makali kidogo, lakini nadhani alikuwa anastahili. Sasa baada ya maneno yale wakazungumza mashehe kadhaa, na kila mmoja fadala bidalwi, kila mmoja akaingiza ndoo yake. Kuna mwingine katika hao waliozungumza akasema mimi ni mtu wa bid'a. Akasema alikuwa anamkosoa shehe mwenzie, wanawafikiana katika manhaji yao na mwenendo wao. Anamwambia hata yule hizbi Abu Muawiya kule Zanzibar hajasema maneno anasema yeye. Anataka kuwaaminisha watu kwamba mimi ni hizbi. Nataka nizungumze kidogo tu kwa sababu jawabu lipo, kesho mtalisikia. Maneno ya rududi mimi sizungumzi hapa. Rududi najifungia chumbani, nazungumza huko chumbani. Nyinyi mtasikia tu huko kwenye mitandao. Hapa natia kachumbari tu ili tusiwachoshe watu sana. Sawa? Swali la kujiuliza ni kwamba ni kwa nini mnalazimisha Abu Muawiya awe ni mubtadi? Kwa nini mnalazimisha hivyo? Wanalazimisha ili maneno ya Abu Muawiya yasiwe na athari katika safu za masalafi. Ile yaonekana akizungumza Abu Muawiya ni kwa sababu tu ni mubtadi anayewapani Ahlus Sunnati wal Jamaa. Mimi nimezungumza, mumekwenda kumvamia Sheikh Abu Mus'ab, mbona hujajibu kwamba lile sahihi? Si nimeelewana sasa? Mmekwenda kumvamia usiku na mkadanganya, mbona unasema Abu Muawiya hizbi? Kwa hiyo kama ni hizbi maneno yake hayana maana. Okay, turudi kwenye hizbi wa Abu Muawiya. Kwa sababu mimi niko hai leo, nataka nitubie. Hebu nibainishie nimefanya nini hicho cha kuhizbi mpaka leo nimekuwa hizbi? Kwa sababu ya kubakia Darul Hadithi bil Fuyush. Vizuri. Kwa maana kosa langu au kosa la Abu Muawiya ni kuwa na Abdurrahman al-Adani. Yani mimi nahukumiwa tabaan, sio istiqlalan. Mimi nahukumiwa kwa kufuata, yani mfuasi wa mtu fulani. Sasa yule mtu fulani mwenyewe, kwani yule ni mubtadi'? Huyu Abdurrahman al-Adani ameshafariki, kwani amekufa ili hali ni mtu wa bid'a? Kama ndiyo mtu wa bid'a, nileteeni kauli ya mwanachuoni mmoja tu aliyesema Abdurrahman al-Adani alikuwa ni mtu wa bid'a. Kwa Abu Muawiya alikuwa na mtu wa bid'a, kwa hiyo yeye ni mtu wa bid'a. Wakiileta hiyo leo, kesho mimi nakuja kutubia hapa hapa. Na kama hakuna, unawezaje kuhukumu tawi ukaacha shina? Mimi nahukumiwa tabaan, sio istiqlalan. Si ndio tumeelewana? Kwa leteni ushahidi wa mwanachuoni aliyesema Abdurrahman al-Adani amekufa ili hali ni mubtadi'. Wabitali Abu Muawiya atakuwa ni mubtadi' kwa sababu alikuwa anasoma kwa nani? Kwa mubtadi' ambaye ni Abdurrahman al-Adani. Ikiwa kama ni hakuna, kwa nini Abdurrahman al-Adani ni salafi na Abu Muawiya ni mubtadi'? Tumeelewana? Haya, hiyo moja. Mbili, Abu Muawiya anamtetea Muhammadul Imam. Hapana, msibabaishe maneno ya watu. Mimi ninachosema Muhammadul Imam wametofautiana wanawachuoni kuhusu yeye. Sawa? Kuna wanawachuoni waliombidhiisha na kuna wanawachuoni waliompa udhuru. Nikitaka nikutajie nitakutajia wote. Al-Imam Rabi' ibn Hadi al-Madkhali bada'ahu, wa Sheikh Rabi' bada'ahu, wa Sheikh Ubaid bada'ahu. Lakini maulama wote wa Yaman ambao tulikuwa tunawakubali, ambao Sheikh Muqbil alisema wa Yemen mnapotakiwa na tatizo, hilo tatizo likusanyike na ahlul halli wal aqdi, Akawataja ambao ni Sheikh Muhammad al-Wasabi, ambao ni Sheikh Abdul Aziz al-Burai, ambaye ni Sheikh Abdul Musawwir al-Arumi, ambaye ni Sheikh Abdurrahman al-Adani, ambaye ni Sheikh wakati huo Sheikh Yahya al-Hajuri, wakati huo alikuwa ni Abul Hasan. Wao hakusanyike hawa walitatua hilo tatizo. Ina maana Sheikh Muqbil, ikiwa hawa si wanawachuoni, ina maana Sheikh Muqbil aliturekebisha, aliturejesha kwa watu ambao si wanawachuoni. Si mnaelewa? Kauli ya Sheikh al-Burai kwa Muhammad al-Imam tumpe udhuru. Kauli ya Sheikh Muhammad al-Somali kwa Sheikh Muhammad al-Imam tumpe udhuru. Kauli ya Sheikh Muhammad al-Wasabi kwa Muhammad al-Imam tumpe udhuru. Kauli ya Sheikh Abdurrahman al-Adani kwa Muhammad al-Imam tumpe udhuru. Kwa kauli ya Sheikh Abdullah Mar'i kaka yake Sheikh Abdurrahmani tumpe nani? Tumpe udhuru. Si ndivyo hivyo? Sheikh Muqbil ametuambia ikitokea matatizo Yemen tuwarejee hawa. Matatizo ya Muhammad al-Imam yametokea wapi? Tanzania. Yametokea Yemen. Tumerejea hawa. Au Sheikh Muqbil ni mtu wa ghishi, amewarejesha Waislamu kwa watu wasiokuwa nani? Wana wachuoni. Kwa wakuradiwa nambari moja ni Sheikh Muqbil aliyoturejesha kwa hivi vitoto ambavyo havina elimu. Mnaweza mkasema maneno hayo? Sasa mimi kunukuu maneno haya ndio kumtetea Muhammad Imam? Kwani si kweli hizi kauli zao si kweli? Kwani Sheikh Al-Burai si juzi yeye mwenyewe ambaye Sheikh Muqbil anasema anamuita Sheikh Al-Burai ni An-Naqid Al-Basir. Sheikh Muqbil kabla ya miaka mingapi? Sheikh Muqbil amekufa mwaka 98. Mpaka leo ni miaka mingapi? Ndio amekufa, sio yuko hai. Kwa hiyo tazkia ameitoa kabla. Anasema, anamwambia Sheikh Al-Burai ni Naqid Al-Basir, ndivyo An-Naqid Al-Basir. Juzi kaenda kutoa muhadhara Ma'bar kwa Muhammad al-Imam. Sasa mimi nanukuu tu, wewe mwanafunzi umeangalia hoja ukaona kwamba hoja za waliombidisha Muhammad al-Imam ndio sahihi, na huyu mwenzio kaangalia hoja wale waliompa udhuru ndio sahihi. Ugomvi ni wa nini? Abu Muawiya hapo anakuwa hizbi vipi? Sasa cha ajabu kuliko hivi, huyu ananiita mimi hizbi, sitaki kumtaja jina kwa sababu kuna watu wananitafuta ili wataka ugomvi wa moja kwa moja, hawaupati. Sitaki kuwataja kwa sababu mimi nitataja wale wakubwa. Sheikh anasema tupige kwenye kichwa kichwa au chini ya kichwa. Kuna sitaki kuwataja, yani si wapi hiyo fursa ya kuwa, lakini nitawajibu bila kuwataja. Kwa sababu wao wanataka kuna mmoja ananitafuta tangu Yemen. Tangu Yemen. Kashazungumza sana lakini simpi fursa hiyo. Mimi simzungumzi direct. Sasa huyu bwana, lakini maovu yao tutayataja. Tuliwahi kukutana Madina. Tulipokutana Madina, wakati huo ni Shamradi Kasim Mafuta. Katika audio zangu tatu niliziita waqifuhum innahum mas'ulun. Nikaingia Madina kwenda Umra. Nilipokutana naye akanambia maneno yako yale kana thalathu mubarakat, zilikuwa ni raddi tatu zenye baraka. Leo ananiambia kwamba Abu Muawiya amekuwa ni hizbi. Alhamdulillah, mimi sio hizbi. Na katika raddi zitakazo, sio kwamba nang'ang'ania, sing'ang'anii, kwa ushahidi. Kwani leo waulize huyo, mimi nimemsikia Abul Fadhil, nimemsikia juzi jana anamradi nani? Dr. Islam. Umeisikia? Shehe, unasema huyu mtu ni hizbi, tubainishie si tunataka tujue hizbi wake. Anaruka kule, usirukeruke, toa ushahidi wa hizbia wake. Ndivyo hivyo. Amekwenda kwa msikiti wa Barahiani, sawa. Kwenda katika msikiti wa Barahiani sio kosa linamtoa mtu katika usalafi, kwa sababu Barahiani ni mtu wa bid'a tu peke yake. Mbona nyinyi mnakwenda kutoa mihadhara katika misikiti ya masufi? Tutaje idadi ya misikiti mliokwenda. Yeye mwenyewe Abul Fadhil ashakwenda katika redio. Redio iko wapi? Iko Iringa, redio ya Kiblateni. Ilikuwa ni ya kisalafi ile? Haikuwa ya kisalafi. Kwa nini wewe ukifanya hayo ni sahihi, wenzako wakifanya ni makosa? Tumuhukumu Dr. Islam kwa alichokizungumza katika msikiti wa Barahiani, sio mujarrad wa kwenda kwa Barahiani. Kwani yeye si alikwenda kuozesha watu msikiti wa masufi pale barabara ya 10? Msikiti wa yeye mpajui Tanga ni nani shehe, unapajua mlio Tanga? Barabara ya 10 ni msikiti wa kisalafi. Kwa wewe ukifanya sahihi, akifanya mwenzako wewe ni mtume. Yaani wale masufi ambao wanapiga maulidi, wengine wanatetea nini, wale ni bora kwenda kufanya mihadhara kwao kuliko Barahiani. Au na ugomvi binafsi na Barahiani. Sisi tunaamini, mimi shakhsia naamini kwa Barahiani sio mtu sahihi, lakini haina maana mtu akaenda kutoa katika mihadhara yake ni kosa. Mtu anaweza kwenda kutoa mhadhara, kwenda kutoa hutuba kama anavyokwenda misikiti mingine.
Kwani hawa vijana wako wa Zanzibar walipokuwa wanafanya daura zao, si walikwenda msikiti ule Nur Muhammad? Mnaujua msikiti wa Nur Muhammad? Sio vizuri kutaja taja misikiti sana. Mshaujua? Ule ni msikiti wa Salafi? Au unatufanya sisi vipofu? Sisi sio vipofu, sio watu tunatumia akili zetu bwana. Taja hizbia, taja uhizbi, sababu ya uhizbi wa nani? Wa Dr. Islam, ili tujiepushe naye. Tujiepushe naye, taja. Usitaje mambo eti hatahadharishi watu wa bid'a. Huo ni ujinga katika usalafi, kwa sababu kutahadharisha watu wa bid'a sio sababu ya wewe kuwa salafi. Inawezekana unatahadharisha watu wa bid'a na wewe ni mtu wa bid'a. Kutahadharisha masalafi, kutahadharisha watu wa bid'a ni amru bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar, ambao ni faradh kifaya. Faradh kifaya. Kwa mtu huwezi kusema sio mtu wa bid'a. Kwanza umesikia wapi Dr. Islam kwamba hatahadharishi watu wa bid'a? Hivi hamjawahi kusikia? Mimi simtetei doktora hapa. Nasema tu mafuhumu mabaya yaliyokuwepo katika vifua vya watu. Hamjawahi kumsikia Dr. Islam anawaradi masufi katika darasa zake nyingi? Hamjawahi kusikia anamradi sheikh fulani na sheikh fulani katika sheikh wa Kimombasa ambao ni maarufini kwamba si katika Ahlus Sunna? Au ulikuwa mpaka unataka uzungumze kwa usulubu wako wewe, sisi salafi, yani lazima utaje sini lamu na fa, yani lazima ataje hicho kitu. Kwani akitaja dawa ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kina nani? Akitaja dawa ya Ahlul Hadithi ni kina nani hao? Mbona mnaleta ushamba katika usalafi usiokuwa na mbele wala nyuma, kwamba lazima ataje sini lam na fa? Tutajie kwamba bwana hajamradi watu wa bidaa gani unakusudia? Kawaradi Hizbu Tahariri. Nani aliyesharitisha kwamba huwezi kuwa salafi mpaka waradi Hizbu Tahariri? Nani alisema hivyo? Nani alisema hayo maneno? Sasa yeye hajaradi, wewe si usharadi, ushatutosha. Ni fardhu kifaya, sio lazima watu wote waongee, sio lazima, sio lazima. Kwa hiyo haya yote mtakuja yasikia katika radi yangu ambayo sitoitoa hapa, kwa sababu maneno mengine kidogo haipendezi kwa maawamu kila siku kuzungumza hivi, sio jambo zuri. Lakini tunataka niwabainishie kwamba ikiwa shekhe mkubwa, hiyo ndio takariri yake, ndio maneno yake, kwamba ukimsikia shekhe amekaa sehemu miaka mitatu hajatahadharisha watu waovu na wapo, ujue hiyo ni ghishi. Si kweli, sio ghishi. Inawezekana nimekwenda sehemu watu wa batili wapo, lakini hikma haijaniruhusu bado kusema. Ni ghishi vipi? Au sivyo? Hikma haijaniruhusu. Shehe anazunguka huko, yani hataji watu direct. Kumtaja mtu direct ni katika ni hikma. Hal hadha wanachuoni wamekubaliana kumtaja mtu au kumkata mtu narejea katika swala la nini? Swala la hikma. Unawezekana ukaenda sehemu mtu amependa kina na nguvu za kidawa, maawamu wote wanamkubali yeye, utaenda tumgonge katikati, utashushwa kwenye membari yako. Lakini nenda hasomeshe watu, kaa nao, waonyeshe elimu yako, nao siku waje kuamini. Tahadharisha min tarfin khafi. Na yasema haya kwa sababu nishaka na kijana mmoja Yemen, namaliza. Ananiambia Dr. Islam hafai bwana, hizbi yule. Nikamwambia mimi nilikuwa natafuta kwa sababu daktari mimi simjui. Sawa? Daktari mimi simjui. Hebu niambie uhizbi wake nini? Anavaa suruali. Ah, kuvaa suruali ni uhizbia? Ah, anasomesha shule. Ah, wewe. Tukutajieni watu wangapi walioko Pongwe walimu wa shule? Wangapi mnataka? Ah, anatoa mada katika misikiti ya watu isiyofaa. Msikiti gani? Mombasa kuna msikiti unaitwa Azhar. Sio msikiti wa watu wa bid'a Azhar. Azhar ni msikiti wa maawamu. Wanampokea kila atakayekwenda. Kila atakayekwenda, umekuja msikiti, sisi Waislamu. Muda sio Shia, sio Sufi, umekuja toa mada. Mtu kaenda kusomesha msikiti kama huo, anashirikiana na watu wa bid'a. Tuleteeni hoja za msingi, hoja zenye kueleweka, kwa sababu mtu anakuwa ni hizbi kwa mambo manne, na yataja haya, yashikeni haya, na hujawahi kuyasikia sehemu yoyote haya mambo, kwa sababu niwaambia, usijione umekaa mbele ya shehe wako ukawa umestafidi. Hizbi mtu anakuwa kwa mambo hayo manne, au moja ya mambo hayo manne. Jambo la kwanza, an yatakallama fi ahli sunna li sunnatihim bil batil. An yatakallam fi ahli sunna li sunnatihim fil batil, bil batil. Mtu awazungumze watu wa sunna kwa sababu ya sunna yao. Wakati mwingine unaweza kumzungumza mtu mwana sunna, lakini si kwa sababu ya sunna. Huyu ni mwana sunna lakini muongo. Sawa? Huyu ni mwana sunna lakini inawezekana akawa na maasi. Kwa mimi namzungumza huyu mwana sunna si kwa sababu ya sunna yake hivyo. Sisi tunaelewana? Mimi nazungumza mwana sunna kwa sababu ya kitu kingine, tabia.
Kwa mtu anakuwa ni mtu wa bid'a pale atakapowazungumza watu wa sunna kwa sababu ya sunna, kama anavyotuzungumza sisi watu wa maulid. Wanatuzungumza kwa sababu gani? Wale kanzu virongo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi ni Muhammad, au kwa sababu ni Zaid bin Nas? Ni kwa sababu ya sunna. Wale wanachukia sisi kwa sababu ya sunna, hawa ndio watu wa bid'a. Lakini inawezekana wewe ukawa umezungumza jambo ikawa umelikosea. Wewe ni mwana sunna, ukawa umezungumza jambo ikawa umelikosea, akaja mwana sunna mwenzako akakuradi. Haambiwi anaradi sunna yako, anakuradi wewe mwana sunna katika kitendo, kama nilivyofanya mimi kuwaradi katika kesi ya Abu Mus'ab. Sijaradi wao kwa sababu ya sunna zao, sijaradi kwa sababu ya usalafi wanaoubeba. Mimi nimewaradi wao kwa sababu wao wanataka kuchanganya changanya watu. Yule hivi ni salafi yaruddu ala salafi mukhtalif. Umeelewa? Unitoe katika usalafia kizembe zembe namna hiyo. Yaani watu miaka yote tunasoma tunatafuta usalafi alafu unakuja kunitoa wepesi wepesi tu. Hilo la kwanza. Na kwa nini tumesema ayarudda ala ahli sunna bi ahli sunna bil haqq bil batil? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kumradi mwana sunna bil haqq. Jambo la pili, hilo la kwanza. Jambo la pili, ayafrah bikalami ahli sunna, ayafrah bikalami fi ahli sunna bil batil. Awe anafurahi, yeye hazungumzi, lakini anafurahi watu wa sunna wanaporadiwa na mtu wa batil. Awe anafurahi, anafurahishwa na watu wa sunna wanaporadiana na nani? Wanapomradi mtu wa batil. Katokea mtu wa batil anawaradi watu wa sunna, yeye anaanza kueleza kwenye mitandao, anafurahishwa. Hiyo ndio alama ya mtu wa bid'a. Jambo la tatu, ayudafi an ahli albatil bilbatil, awatetee watu wa batil kwa batil, awatetee watu wa batil kwa batil. Lakini ikiwa atawatetea watu wa batil kwa haki, pia si mwana sio alama kwamba ni mubtadi. Mfano, wewe umekuja, wewe ni salafi, umekuja unamradi mtu wa maulidi, lakini ukamkashifu kwamba yule jamaa naburuza nguo kama mwanamke bwana. Akatokea mwana sunna mwenzio akakwambia umepatia katika radi yako, lakini usimkashifu huyu, amemtetea mtu wa bid'a bil haqq, sio bil batil. Umeelewana? Au kama yeye huyo shehe alisema siku moja, watu wenyewe wanasema bangi, ulikuwa unavuta bangi kabla. Kwa na bangi miaka siku 40, si miaka 40 haitoki. Au alimwambia mtu mmoja kwamba ukija hapa ukimleta mtoto wako hapa atakunya. Anayemradi ni mtu wa batil, lakini suala la kumleta mtoto wako hapa akanya sio sahihi. Kwa akija mtu akikujibu wewe kwamba ulichofanya ni kebehi, haradi wewe kwa sababu ya sunna yako. Hakuradi sunna, anaradi utovu wa nidhamu unaosema wewe mwana sunna. Tunaelewana? Kuna vitu lazima vikae sawa sawa ili tuende sawa. Wakati mwingine unaweza kuradiwa, wewe ni mwana sunna, unaradiwa maneno yako, unamwambia mwenza ni shekhe wa batil kweli, lakini unasema alikuwa anavuta bangi. Mbona masahaba walikuwa mpaka wanaabudia? Kwani masahaba walikuwa kuna wanakunywa pombe? Inna tauba tajubu ma qablaha. Ya raddi maneno yake tu aliyosema kuvuta bangi. Hivi wewe ni malaika? Huna madhambi ulikuwa unafanya kama ulizaliwa Maka wewe? Umezaliwa Tanga hapo Chokorani hapo, kuna vitu watu waseme au vipi? Lakini mambo afa Allahu amma salaf wa man aada fayantaqimu Allahu minhu. Kwa hiyo mtu anaweza kuja kukuradi wewe, sio anaradi kwa sababu ya sunna yako, bali anaradi uslubu unaotumia. Huyo hatakuwa ni mtu wa bid'a. Ndio Abu Muawiya. Mimi nakizi sehemu nzuri niliposimama mimi. Mimi wale mabana ninapowaradi si waradi kwa sababu ya sunna zao. Mimi si waradi kwa sababu ya sunna zao. Mimi naradi uovu wanaofanya ndani ya sunna. Kwa maana hiyo huwezi kunitoa, na ndio maana mimi sifurahi na kila mtu anayewakosoa wao. Naweza kana wewe mtu ukaja ukawakosoa na mimi nisikuwafiki, kwa sababu uslubu wa kukosoa ukawa tofauti. Simuelewa? Na ndio maana mimi naenda Tanga kila siku. Tangu tumetofautiana na wao, sijawahi kutoa muhadhara hata siku moja katika msikiti wa Barahiani. Nini kinanizuia? Nazuiliwa na nini? Nyinyi marafiki zangu na sitofautiana. Nazuiliwa na dini, nazuiliwa na misingi madhubuti. Usije ukamfanya aduu aduuka aduu aduwika habibuka. Usimfanye kila adui wa adui yako ni rafiki yako, la. Kwa yule adui yangu mimi ni fulani, adui yangu ni Abu Muawiya. Kwa kila ambaye anamhujumu Abu Muawiya ndio hadha dini. Kwa hiyo ile jambo lingine. Jambo la mwisho, hebu nikumbushe nipinda karibu karibu.
Anaandika wana network.
ومن يدافع عن أهل الباطل ويدافع في كلامه
أن يتكلم في أهل السنة بالباطل، أن يفرح شارك شتاجة، أن يفرح. Kwa jambo la mwisho wanasema musharakatuhu da'wiyan ma ahli albid'ah, kushirikiana na watu wa bid'a katika dawa. Na hili pia watu wanalichanganya. Kushirikiana na watu wa bid'a katika dawa sio kwenda kufanya dawa katika misikiti yao. Kwenda kufanya dawa katika misikiti ya watu wa bid'a sio kushirikiana nao kidawa. Si unaelewa? Kwa sababu wanawachuoni wamekubaliana kwamba inafaa kufanya dawa katika msikiti wowote muda kwa hujawekewa sharti. Hata ukienda katika msikiti wa Mashia ukikwambia shehe tupige dawa, piga dawa. Piga dawa. Haujakatazwa. Mtume alikuwa anakwenda sokoni, fama baluka bil masjid. Au mtume alikuwa aendi sokoni? Mtume alikuwa anakwenda sokoni kufanya dawa, fama baluka bil masjid. Ushirikiano na watu wa batil, yani ni akina nani unaowasifu na wakakusifu? Man tuzakihim wa yuzakkunaka, ni akina nani ambao unawasifu? Yani ukiulizwa kuhusu fulani ukamzaki, na yeye akiulizwa kuhusu wewe akakuzaki. Umeelewa? Ni nani ambaye unazamiliana naye katika dawa, unazamiliana naye katika dawa? Huo ndio musharaka. Faman ashabu, yani man alladhina yuzakkihim wa man alladhi yakrah kalama fihim. Umeelewa? Lakini mimi nimetoka zangu nimeenda leo nitaenda kufanya muhadhara mathalan Mbeya. Lakini Mbeya msikiti wa mjini katikati pale ni msikiti wa watu wa Maulidi. Tumekwenda kuomba wamekubali. Mimi sishirikiani nao wale. Mimi sishirikiani na wale watu kwa sababu ukiniuliza kuhusu watu wa Maulidi umuman nitawasema. Lakini ni fursa ya dawa, watu wanakuja pale wanasikiliza, nikaona kutokana na mauqi ya ule msikiti nikaenda kutoa. Ndivyo wao walivyofanya. Wameenda kutoa muhadhara Pangani, msikiti wa Kisufi Pangani, na shekhe aliyekuja kutoa taaliki ni shekhe wa Kisufi, na sauti ziko, msikubali kufanya wajinga. Sasa yeye ni halali, idha fa'alta anta fa halalu wa idha fa'alna nahnu fa haram. Anta nabii, wewe ni mtume wa Mungu. Wewe umesoma vitabu gani ambavyo wenzako hawajasoma mpaka kufikia hatua hiyo? Sote tunahukumiwa na kitabu cha nani? Kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kosa kwako, kosa kwetu. Tuambie kwamba hili msikiti ule wa barabara ya 10 wa Kisufi ilikuwaje ni jaiz? Namaliza, naona muda umekwenda. Mwaka 2016, miaka mingapi kutoka leo? Ha? Miaka 6. Wakati huo mimi niko Fuyusho. Wakati huo niko Fuyusho na tayari tofauti ishatokea. Jamaa wanatoa hutuba Masjidul Khairi Tanga. Masjidul Khairi ni msikiti wa Sheikh wangu Ali Kiroboto. Wanatoa hutuba msikiti wa Boraska wa Sheikh Ali Zuberi. Wanatoa jamaa, yani watu wa mafuta wanatoa msikiti hutuba. Baadaye wakaja wakatofautiana. Leo anakwenda kutoa hutuba pale nani Abu Muawiya, wanaenda kusema eti Abu Muawiya anatoa misikiti ya kihizbi. Yani mlipokuwa mnakwenda nyinyi ilikuwa ni msikiti wa Kisunna. Alafu leo anakwenda Abu Muawiya ilikuwa ni msikiti wa nini? Kwani ile mihadhara ya kumradi Aboud Rogo Tanga, yule shehe aliifanya wapi? Abul Fadhli, mihadhara ya kumradi Aboud Rogo Tanga alifanya wapi? Alifanya Al-Khairi, alifanya na Masjidul Ihsan, misikiti sio ya kisalafi. Wakati ule alikuwa ni usalafi ule, ni sahihi. Mimi si mjinga wa kusukuma namna hiyo, si mjinga, mwerevu kabisa, naelewa. Naelewa kwamba kuna watu wanataka ubinafsi na wao kauli yao iwe ni ya kwao wao. Nikifanya mimi sahihi, sakta, nyamaza. Ukifanya wewe ni kosa, haliwi kosa isipokuwa kosa lililotoa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni kosa. Kwa tusikubali, wala tusikubali kupelekwa pelekwa kwamba shehe kanena akishasema yeye. Kuna juzi moja aliwahi kutahadharisha Masjid Umar bin al-Khattab, mshawahi kusikia? Alisema Masjid Umar bin al-Khattab pasende kusoma. Ikafuata baadhi ya siku akaenda akatoa muhadhara yeye mwenyewe pale bila ya kutaraja. Nyinyi mnakubali hilo jambo? Inakubalika vipi sasa kama hamjamfanya mtume huyo? Mtume peke yake anasema usinywe ili hali umesimama, alafu kaonekana anakunywa ili hali amesimama. Wanawachuoni wanasema annahyu lilkaraha. Mtume peke yake. Wewe tutakuuliza, umesema tusifanye, mbona wewe unafanya? Lazima uulizwe na lazima useme bana, nilisema vile nilikuwa nimekosea, sasa ndiyo sahihi, au nilichofanya ni kosa, nilikuwa lazima useme. Mtume sallallahu alaihi wasallam vitendo vyake ndio kuna nasikh wa madha wal mansukh.
Anasema Mtume msifanye hivi, alafu anaonekana yeye kafanya nini? Anafanya. Msinywe ili hali mmesimama. Akakataza Mtume, la yashrabu ahadukum qa'iman. Alafu Mtume akaonekana anasema anafanya nini? Ndio. Mtume ndio aliyosema mamasa dhakarahu falyatawadda, atakayekamata utupu wake na akatawadhe, Mtume huyo. Alafu siku nyingine akaulizwa an rajulin yamussu dhakarahu qala huwa bid'atun minka. Je, hukumu ya mtu anayetazama dhakara yake? Akasema ni kiungo, tukisimata dhakara ni kama umekamata hapa. Ina maana mimi nikitia udhu nikikamata hapa nikatia udhu tena. Hizi hadithi mbili zimetofautiana. Hatumuulizi Mtume kwamba imekuwaje, tunaangalia qara'in al-adilla, wanawachuoni wanaangalia sabiq wal masbuq, wanatoa hukumu. Lakini wewe shekhe ulituambia Umar ibn al-Khattab tusisome, toa maelezo. Kwa nini umekwenda kutoa muhadhara? Ulikwenda kufanya nini? Na hapafai kwenda kusoma. Sasa watu kama hawa, kwa sababu wao ni majeuri, watakao jeuri maradufu kuliko yeye. Na mimi simfanyii ujeuri, sifanya jeuri, lakini lazima paseme ukweli ufahamike. Lazima watu waseme, lazima patikane mtu atakayejitoa chambo. Ndio mimi hapa nimejitoa chambo, ili mambo mengine yasemwe, yafahamike kwamba sio sahihi. Sheria ni moja, sote tunahukumiwa na sheria hiyo moja. Unapo waqulu linnasi husnan, na mnapomhukumu watu wahukumuni kwa nini? Kwa uadilifu. Haiwezekani mtu kakaa katulia anasomesha fiqhi katulia, eti sio mwana sunna kwa sababu hajawaradi maikhwani muslimin. Nani anayesema kuwaradi maikhwani muslimin ni wajibu? Nani anayesema maneno hayo? Hivi pale Madina kuna wanachuoni wangapi? Wanachuoni maliani, wanachuoni wa sunna wal jamaa, wanawaradi watu wa bid'a ni wangapi? Mashuhuri ni wangapi? Kama sio Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid, ina maana wale wengine watu watakwenda kusoma kwao. Kila mmoja na takhasusati yake. Ukiangalia maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbal katika fiqh, katika kuwajeruhi watu, hayafanani na maneno ya Imam Shafi'i kwa sababu takhasus tofauti. Imam Shafi'i ni fiqh, lakini Imam Shafi'i sio kama si mwana sunna. Utakuwa na ujinga. Lakini kwa kuwa Imam Ahmad ni hadithi, yeye ndo amekithirisha jarh na taadili kwa sababu ndio mlango wake. Sio lazima kila mtu awaradi watu wa bid'a, haijawa lazima na haitokuwa. Naweza kulithibitisha hili kwa vyovyote wanapotaka. Sio lazima. Naweza kuthibitisha hili kwa makala za kuandika, kwa mjadala wa wazi, kwa vyovyote wanapotaka. Sio lazima. Kwa maneno ya Sheikh Rabi' anasema inna radda ala al-mukhalif min furudh al-kifayat. Kuwaradi watu wa bid'a ni katika faradhi ya kifaya. Faradhi ya kifaya idha qama bihi al-ba'd saqata al-ithmu. Sasa Mombasa si wako akina nani? Abdullah Humedi wanawaradi watu wa bid'a. Dr. Islam sikanyamaza. Na yeye lazima aseme, jamani, poleni poleni bwana. Kwa hiyo tusome, usisikie shehe tu anasema, lakini mashehe wengine wanasema utumbo mtupu, hawana chochote. Wallahi utumbo mtupu. Ukiamua kubabadua kisheria haupo, hamna hoja ya kumkamata mtu juu ya uhizbia wake. Hakuna ulazima huo. Sisi leo tumekuwa tunamjua sana Imam Ahmad bin Hanbal, ndio, lakini katika zama zake alikuwa peke yake. Maana shekhe anasikika anasema kupambana, pambana, kupambana si wote wanaoweza. Wewe unaiweza alhamdulillah, kuna mwingine mwanasunna hawezi, amenyamaza kimya, si ndivyo hivyo? Imam Ahmad kaweza kupambana. Alipoulizwa Qur'ani makhluk, akasema sio makhluk, lakini kuna wanachuoni wanasema kwamba ni makhluk. Hapo hawakuweza. Sisi tumeumbwa na tabia tofauti. Wewe unaweza kupambana ukapambana na ahlul bid'ah, fa anta mashkur, unafanya hali unafanya kitu kizuri, lakini usimlazimishe na asiyeweza afanye nini? Kwa sababu sisi kwa ujumla wetu ndio tunaendesha Uislamu, sio kwa mtu mmoja mmoja. Wewe unaiweza jarh wa ta'dil, mwenzako anaweza fiqh, mwenzako anaweza lugha, mwenzako anaweza kadha, mwenzako anaweza kadha, tunapeleka gurudumu la Uislamu mbele. Ndio maana yake. Lakini tusio tukabeba katika kichwa chetu kwamba huwezi kuwa mwana sunna mpaka mtafute mtu mradi mchape. Kwa bwana si mwana sunna, radi ngapi za ahlul bid'ah mimi nimeradi? Meradi utumbo mtupu, hakuna mbele wala nyuma. Unaradi kebehi, maneno ya uongo mengine unazungumza, ndio kwa radi watu huko. Kwa hiyo hawa jamaa wanataka washughulikiwe. Lakini nimerefusha mazungumzo, mimi nawashughulikia kwenye mitandao. Nitatoa audio, sitakuja hapa msikitini. Nitatoa audio, mtasikiliza huko huko. Nao ni jihadi fi sabili, kuwarekebisha. Wanachokifanya ni uchafuzi, sio sahihi. Sio sahihi. Dr. Islam anazo rududu kwa ahlul bid'ah. Labda ukitaka kwamba radi kwa usulubu wako wewe, radi wakati mwingine unakuta mtu anatia taaliki katika mitandao. Anamwambia Barahiani mtu wa bid'ah. Barahiani ni babu yake. Anaambia hili zee mimi nalichukie. Kwa nini? Yaani huwezi kumradi mtu mpaka unamwambia hili zee. Kwa nini? Hivi lugha ya hili zee ni sahihi kweli? Yaani huwezi kuradi makosa ya Barahiani mpaka umtweze kiasi hicho. Hajasema kwamba asemi tunamtetea, lakini lugha mbona mbovu?
Tuwe na lugha nzuri. Salim Barahiani au Sheikh Salim Barahiani amekosea 1 2 3. Kwani ilizee mmoja kashawahi kumwambia jitu lenyewe haliwezi kula pilau mpaka lijichome sindano, eti sindano ya sukari. Jamani, wallahi kashasema, na naweza nikamtaja nani aliyosema hayo. Muhammad Mafuta amesema hayo. Kuna watu ambao wamemradi. Sasa hili ni sahihi. Maradhi ya sukari, mtu ana maradhi ndio nini sasa? Shehe mkubwa mwenyewe kashasema jamaa fulani hapa alikuwa asomi, kazi yake kuuza machungwa, haramu. Na mimi nishaambiwa anauza maharage katika hiyo siku. Mbona kakako anauza mayai ya kuku? Yaani mayai ya kuku inafaa na maharage haifai. Hawa watu sio na akili za vipi hao? Eh? Wallahi amesema huyu jamaa hana dawa, hana darasa anayosomesha. Huyu bwana mwenyewe katulia zake Zanzibar kule, kama hakuna kitu anauza zake maharage tu. Anataka kuwaambia watu kwamba huyu jamaa acheni husda bwana, maharage ni halal, kwani bangi ile. Nyinyi mmeshindwa kuuza maharage mnaanza chuki. Acheni chuki bwana. Tunafahamu hizo ni kazi za halali. Brother wako alikuwa anauza kuku pale. Inafaa kuuza kuku, halali kuuza kuku na ni haramu kuuza maharage. Sasa haya yanasemwa na mashehe. Wakati mwingine mnaweza mkaniona mimi ni mkali, lakini nazungumza ukali kwamba hawa ni mashehe wamekosolewa. Haya yamekosolewa. Ni haramu mtu kuuza maharage. Kwa mnataka tukaombe ombe watu, sio tusiuze maharage. Hatumuombi mtu. Tunafanya kazi, tunakuja msikiti. Ukikosea tunakuchapa. Haombwi mtu. Ukitaka kutoa kwa ajili ya Allah toa. Lakini sisi ni vijana, tuna nguvu zetu, tunaenda Kwereko, tunabeba magunia. Tunapata kula na familia zetu, alafu tunakuja msikitini kuelimishana dini. Ukitaka utusukume kwa ajili ya pesa zako tunakuchapa. Radi, kwa sababu nguvu zetu wenyewe tunazo. Hatukuchapi kwa bape. Hatumuombi mtu. Wala sio mashehe wa kisufi kama Tanga pale, barabara 15 Tanga, kuna jamaa anauza nafaka. Kila mwisho wa mwezi shehe anakwenda na mfuko wake anatoa kilo kilo pale. Ndio mnapotaka hivyo hivyo hivyo. Sheni bwana. Kwa lazima apatikane mtu atakayewasema hawa. Na mimi nimeitoa hata heshima yangu, kama wanataka waivunje watakapotaka. Washaivunja za kutosha. Lakini jambo la kuharibu dini lazima tuseme, lazima watu waelewe kwamba wanachokifanya ni makosa. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.